Chama, mashabiki na matawi. Hii ni mechi ngumu na mechi muhimu kuliko mechi yoyote. Fikra na mawazo yako kwa ajili ya kupambania hii klabu ya siku ya tarehe 29. Tushinde hiyo mechi, tutengeneze heshima. Lakini tunaenda kuna uwanja ambao sisi wasisi wa ule uwanja. Unapozungumza Yanga Sports Club, unazungumza Mzee Karume kutoka Zanzibar, unazungumza na huko bara ambao tunazungumza ni Mwalimu Nyerere. Mwenyekiti namba 1 manake ni Mwalimu Nyerere. Mwenyekiti namba 2 ni Karume. Karume ambao ndio ametengeneza Zanzibar na kile kiwanja cha New Amaan. Kwa manake Zanzibar zinakuwa kama nyumba. Watu wa Zanzibar wanapaswa, watu wa Zanzibar wanatakiwa waipe heshima Yanga kwa hiyo mechi ya tarehe 29 kwa kushinda.
Sasa watu wanasema mnacheza na tawi lenu bwana.
Sasa ukisema jambo moja, ndio nikasema hivi, unataka ufahamu. Fatuma Dewji unamjua?
Namjua.
Yupo katika bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Star.
Dada yake na Modeo.
Dada yake
Na Mo Dewji.
Festo Sanga unamjua? Ni mbunge wa Makete. Ni mshabiki wa klabu ya Simba, yuko katika bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Star.
Ya Singida.
Uwanja wa Airtel Star. Mmoja amechangia shilingi ngapi? Sikiliza, nyie msijiondoe akili. Ile Singida ile hata kuanzishwa kwake mdhamini wa kwanza kwa Fadhili nani kama somo. Baada ya kuacha Mbagala Market. Au msasahau nyewe watu. Ukisema tawi letu ambao wao wote bodi ya kurugenzi hao wote wanatoka Simba, unasema tawi letu hilo. Yaani wewe kwa akili zako timamu. Hao nimekuambia wajumbe wa bodi ya kurugenzi wa Singida Black Star ni wana vinasaba na klabu ya Simba, ndio wanaongoza ile klabu ya Black Star, Singida Black Star. Unasema sisi tawi letu kivipi?
Wanasema kutokana na mwenendo, matokeo ambayo mnayapata nyinyi mkiwa na wale.
Sio mwenendo blaza, kama ukisema mwenendo basi Simba tawi letu.
Kama ni hivyo sasa, kwa nini hiyo dhana ya kwamba Singida Black Star na Yanga inakuwa ni mechi ya kifamilia? Watu wanasema wanacheza mtu na mjomba wake wala wanajua.
Sasa hiyo hoja ambayo nimekuambia wewe unatakiwa utengenezee hiyo hoja. Hiyo onekane timu ya kifamilia. Nimekuambia katika board committee ya Singida Black Star, hawa watu ndio wajumbe kule, ndio wanafanya maamuzi. Nimekuambia ni timu gani, umesema Simba. Leo hii unasema ni familia sisi Yanga. Wewe unaonesha familia ya Yanga na Singida huko wapi?
Sasa kwa nini hii dhana imekuwa inaibuka?
Sio dhana, ni watu ni mambumbumbu tu. Yaani ni lage shamaliza. Mambumbumbu tu ndio wanaweza kuamini huo ujinga wako. Wenyekiti mamu lazima uje na logic. Useme sehemu fulani unaonekana kitu fulani. Wewe unakosea.
Kweli.
Hey, sasa wewe una logic, unasema ni zana. Mimi siwezi kudhania.
Hiyo sasa mwalimu, nataka tuweke hivi. Unajua watu nini wanazungumza? Unajua kuna mchezo mmoja mlicheza wa ligi. Kuna first 11 ya Singida lakini ilipanguliwa kwenye mchezo ule. Kuna wachezaji wengi walikaa benchi. Ndio pale ikaja hiyo dhana ambayo inazungumzwa kwamba Singida itakuwa ni familia na Yanga Afrika.
Wewe ni kocha.
Mimi ni mwandishi.
Yaani kocha akiamua amesajili wachezaji 30, akasema kulingana na mechi na mfumo wangu, anaanza mtu fulani mtu fulani. Unaweza kumpangia kocha?
Hawezi kumpangia kocha.
Yaani wewe unaingia mwandishi wa habari, unaingia majukumu ya kocha tena. Yaani wewe unampangia kocha. Basi wewe sasa uwe kocha afu wewe mwandishi. Sikiliza, hiyo dhania ni za kitoto. Wakiwa kamili Singida amepigwa goli 1-0. Wakiwa na watu wamepigwa goli 2-1. Yaani huo mfumo unaopataje kuaminisha watu? Ingekuwa wachezaji sio Singida Black Star ungesema hawa sio wachezaji wa Singida. Wachezaji wamesajiliwa wa kigeni, wamelipwa, wameenda uwanjani, wamepambana kufungwa goli 2-1. Ingekuwa mechi ya kwanza hajafungwa ungesema iko kigezo. Ni sio kweli. Kwa maana yake wachezaji wengine wasicheze, wacheze tu wao wakiumia. Wao ni kocha, wanajua mfumo wa kocha. Msiingilie majukumu ambayo hata hayapo. Tumia kazi yako uandishi, dina uandishi wako tu. Mambo ya ukocha mwachie kocha na anapanga na kosi chake.
Mwalimu,
Mwalimu, mnarejea tena katika michuano ya kimataifa mara baada ya kutawadhwa na kutangazwa sasa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Msimu huu ulikuwa sio mzuri kwenu, pengine malengo yalikuwa makubwa kulingana na kile ambacho kimepatikana. Hatua ya robo finali sio ambacho mlikuwa mnatamani. Tutegemee nini sasa kuelekea msimu ujao ndani ya michuano ya kimataifa? Je, ile ndoto ya kufika hatua ya fainali na hata kuchukua ubingwa na kwenda michuano ya kombe la vilabu bora duniani ipo?
Kwanza muuliza swali zuri sana. Mzungumza kimataifa. Jana kwa anacheza timu ya shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Uliona hujaona?
Umeona?
Umeona tofauti ya klabu bingwa na shirikisho? Haujaona?
Yaani utofauti upi? Mimi nimeona ushindani ule ule.
Sikiliza. Jana tumecheza, Yanga alikuwa ni klabu bingwa barani Afrika, Simba alikuwa na shirikisho.
Ah, okay.
Jana maana yake timu ya klabu bingwa na timu ya shirikisho. Umeona tofauti hujaona? Nimekuuliza swali.
Utofauti unadhihirishwa na matokeo ama ubora wa timu?
Kwani tofauti unapimaje wewe?
Ubora wa timu.
Sasa ubora wa timu maana yake unapimaje? Ubora wa timu unapima kwa matokeo.
Nimekwambia Yanga iko kuna kabingwa, Simba alikuwa na shirikisho. Jana amecheza shirikisho na kabingwa, umeona hujaona?
Kwa hiyo ukubwa na udogo umejulikana sasa.
Ndio ubora kwa kabingwa tofauti na shirikisho.
Okay.
Si unanielewa? Hoja yako kisema matumaini kwa maana yake nini? Mwaka huu kama Yanga kuna kabingwa walifika hatua hiyo katika group stage.
Ndio.
Na msemaji wao akafika mbali akasema timu ambayo ipo katika group stage kabingwa barani Afrika ni sawa sawa na Champions katika kombe la shirikisho. Tumeona tofauti yake ya jana ya kabingwa na shirikisho. Msimu tunaenda kabingwa.
Ndio.
Maana yake kama mwaka huu kuna sehemu ambayo tumepelea, maana yake tutaongezea majembe kwa ajili ya kabingwa. Yeye ambaye ametoka shirikisho, je, ataweza kutoboa kuna kabingwa? Sisi tushatoboa. Ndio tafsiri ya haraka yako kuuliza swali. Wao kuna shirikisho umekutana na timu ya kabingwa, imekupiga bao 2-0. Mwaka huu unaenda kuna kabingwa, mwenzako una kabingwa unakosea pia 2-0. Alipata changamoto hii. Wewe hauna wachezaji. Je, mwaka huu utajiandaje kwa ajili ya kabingwa? Hiyo ndio swali ya kuuliza.
Ndio maana ameingia sokoni.
Sikiliza. Sokoni, sikiliza brother. Na usamahani dadangu. Sokoni pako hivi. Sokoni hauwezi kaingia kwa sababu wachezaji hauna fedha.
Kwamba hawana hela ya kusajili.
Sikiliza, hawana fedha. Wangekuwa na fedha msimu huu ambao wameaminisha Mo amekuja ndani ya Simba. Niliwaambia wangetafuta African class players wangewasajili. Ndio ameenda kuokota kule Zambia, ameenda kuokota si kule Kongo.
Wamechukua MVP wa Ivory Coast, Jean Charles Ahoua.
Sikiliza, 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 sikiliza. Umesema amechukua MVP. Taja wengine ambao amechukua.
Wengine kina Leonel Ateba pengine ambao wanasema
Sikiliza.
Elie Mpanzu,
Elie Mpanzu Kisawa alikuwa kule anakimbiza meme.
na uliambiwa uweze kubeba ubingwa mpaka umkabe Mpanzu.
Umeuliza swali zuri sana. Wachezaji ambao wamesajili 99% msimu huu ni wachezaji ambao viwango vyao ni vidogo kwa ajili ya kupambana ndani ya msimu. Kwa sababu mimi naamini Ligi Kuu Tanzania Bara, mashindano ya ndani ya nchi ni magumu kuliko shirikisho au mashindano yoyote. Na hili nilizungumza mapema. Kwa wachezaji wale ambao wamesajili au kwa wasajili kwa ajili ya ligi ya ndani, kwa ajili ya shirikisho.
Kumbe
Ndio kina Ateba uwezo wao na shirikisho. Wakija kuna ligi ya ndani ambao kama klabu ya Yanga wasajili wachezaji kwa ajili ya kabingwa, ndio muona tofauti yake.
ndio maana walisema project yao ni kujenga timu, ubingwa ukija ni ziada.
Ndio maana kwa kusema kujenga timu, ndio nilikuwa namuomba mwandishi. Kama kujenga timu, Simba imeanzishwa 1936.
Ndio.
Kila mwaka wanakosa ubingwa, wanasema wanatengeneza timu. Iko ni kichaka ambacho akistahili kuja kujifunika. Kama kujenga timu, nilikuwa namwambia hapa mdogo wangu, kama kujenga timu, mwaka jana Mangungu atuaminisha anajenga timu kwa Simba.
Ndio, ndio.
Mangungu akachukua vikombe hivi, Ngao ya Jamii pamoja na Muungano.
Viwili. Na muungano.
Mwaka huu Simba anatengeneza timu, hana kikombe chochote. Je, project ya mwaka jana au project ya mwaka ipi bora kwa kweli?
Ile iliyochukua vikombe.
Kwa maana yake project ile inatakiwa fanyaje waendelee? Kwa nini project yote akaiondoa kaanza upya ambao msimu amekosa vikombe? Sikiliza. Hao umemtaja MVP. MVP huyo umesema wa Ivory Coast huyo.
Jean Charles Ahoua.
Sikiliza mdogo wangu, uwezekana ufahamu. Yule hana tofauti na ndugu yako anaitwa Saido.
Tibazonki.
Yes. Saido mwaka juzi, si ndio? Walikuwa wanashindana na Fiston.
Mayele.
Ana penalti karibia siku 15. Ana goli 3 za kawaida na goli 18. Kwa ukisema leo Saido na ndugu yako huyu Nanu Charles Ahoua ni baba mmoja mama mmoja. Huyu yule ambaye kipindi kile ananyoa kipara, huyu anapaka super black. Huyu ana goli 10 na ngapi? Ana goli karibia 16, 14 za penalty, 2 za kawaida. Tofauti yake na Saido.
Kwa hiyo ina maana hapaswi pengine kupewa tena hii tuzo ya MVP wa sasa hivi ambaye wanasema pengine ndio inastahili nayo kutokana na mchango wake mkubwa kwenye ligi msimu huu.
Kwanza, jambo la kwanza, MVP kwanza duniani hawatoi kwa mtu kwanza ambaye kwa kufunga magoli ya penalty, haipo duniani.
Mchango wake.
Msikiza, mchango wako uko hivi. Kama mchango wako ni mkubwa zaidi, tutakupima wewe katika mechi ambazo umecheza umechukua tuzo ngapi. Tunazungumza leo Charles Ahoua ana tuzo 6.
Ndio.
Pacome mwenye mechi chache ana tuzo 8.
8.
Nani bora? Tafsiri ndani ya dakika 90, kwa maana yake Pacome anaibeba klabu ya Yanga pata makombe na anakuwa man of the match. Lakini mchezaji bora au mchezaji mkubwa anapimwa katika mechi kubwa. Jana ni mechi kubwa. Charles Ahoua yupo, Pacome yupo. Nani amekuwa man of the match?
Pacome Zouzoua.
Sasa unaweza kumlinganisha na huyo mtu? Kwa wazi, jambo la pili, mtu amekuwa bingwa. Magoli yake yamesaidia Yanga kuwa bingwa. Wewe goli zako za penalty imesaidia Simba kwa nini?
Kwa hiyo ina maana Pacome Zouzoua ndiye anastahili msimu huu kupewa tuzo ya MVP.
Hiyo inahitaji kwenda shule. Nimekuambia amechukua tuzo nyingi kuliko huyo ambao unasema wewe. Kachangia Yanga magoli 21. Kacheza mechi chache kuliko huyo. Sasa yani mtu ambaye amechangia ubingwa, amefunga magoli mengi, Ana mchango wa magoli mengi kwa mechi chache ukichukua percentage, lakini vile vile ameonyesha ukubwa wake ndani ya mechi kubwa. Charles Ahoua anaonekana katika mechi za Mashujaa tena kwenye magoli za penalty. Huyu Pacome anaonekana mechi ya Azam. Azam anafungwa nyumbani kwao. Kazi ya Pacome Zouzoua Zidane wa Afrika, mwenye bongo mguuni. Leo Singida unazungumza.
Ana ubongo wapi?
Yes, mguuni. Ndio peke yake binadamu mwenye bongo mguuni. Leo hii unaona wewe Singida Black Star wanapigwa nyuamani, ni Pacome anafunga goli. Simba anafungwa bao mbili. Goli la kwanza anatengeneza Pacome, goli la pili anatengeneza yeye. Huyo mchezaji wa kawaida. Yaani wewe unampima mchezaji kuna mechi za Nondo Cup.
Sawa.
Mpime ule mechi kubwa. Pacome, sikiliza usiondoke kwanza. Pacome unawezekana umjui Pacome.
Tutakutana Zanzibar.
So Zanzibar. Pacome hapa alikuja National hapa. National unajua?
Alali.
Kwa ulize mchezaji gani ambao anasababisha mpaka leo National anataka kukutana na Yanga.
Lakini
Pacome katikati ya uwanja anachukua kijiji. Alianza kuchukua katikati, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anapiga goli 90, anaenda golini anachukua mali, twende tukaanze kati. Katika wachezaji milioni 1 ambao Ivory Coast wanao duniani, katika Afrika ameitwa Pacome peke yake national team. Wao uogopi? Kwa cheza huo hayupo. Wameenda naye mpaka ule kombe la dunia, ametoka Qatar wameenda Ufaransa. Au ushasahau? Yaani Pacome anafanyisha takataka zako wewe. Pacome anaamua jambo lake, sasa hivi jambo langu naamua mimi Pacome mimi. Kuna mtu anaweza kumzuia? Ndio maana jana ule utoto ule wa jana ule, huyu ndimo na yuko. Ule utoto kumfananisha eti Pacome na Mpanzu. Pacome unamjua unamsikia wewe? Pacome. Aamua fanya shughuli zake Pacome. Wewe kanganisha takataka zako zile. Mjadala umekufa kifo cha mende.
Sawa sawa mwalimu.
Sasa na Pacome nini wewe?
Hatari.
Pacome. Sikiliza mdogo wangu, nyie kama mjui mpira, Pacome ana vitu vitatu. Pacome ana vitu hivi vitatu. Kwanza anapiga chenga zaidi ya Cristiano Ronaldo au Lionel Messi. Akishika mali ana inch za kuchungulia, niweke hapa niweke pale. Huyo ni Pacome. Pacome vile vile anapenda sifa kufunga magoli. Hizo basic tatu Cristiano Ronaldo anazo mbili. Anapenda magoli, anapiga chenga, akize inch za kuangalia hawana. Jana Pacome amekuwa kikundi cha watu wanne wanamkabili Pacome. Pacome anachukua kijiji. Kaanza mwenyekiti wa kijiji, mjumbe wa serikali ya mtaa mpaka diwani jana. Sikiliza we, Kagoma, kamuza Kagoma. Kaanzia Kagoma, akaja yule ndugu yako nani? Kapombe, katembea na miguu minne kama chimpanzee. Katoka pale kaingia kati Chamo. Baada ya Chamo akaenda Shamaloni. Famasiani Pacome ili uweze kumkaba. Mkija vijana vile vitano vivinde vile. Mje mibaba ya miraba minne. Muwe kama sita au wanne hivi. Jana wako wanne, Pacome anafanya shughuli zake za kiserikali.
Lakini ulimuona Eli pia?
Sikiliza wewe, mpaka dakika 90 Simba, mpaka dakika 90 wanashoot on target hili, dakika 87 napiga teba. Kwani Mpanzu akwepo?
Elie Mpanzu.
Mpanzu kakutana jana mdogo wangu, usiondoke kwanza.
Bana wekeni mic bana. Mimi
Weka mic, weka, usiondoke. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mpanzu jana, Mpanzu alikuwa ni winga anayekutana na kiboko wa mabisho anaitwa Israeli Mwenda. Au kuangalia mechi ya jana wewe. Israeli Mwenda akamwambia wewe njoo hapa. Sikiliza wewe. Israeli Mwenda akamwambia wewe si Mpanzu, njoo hapa, mimi nimecheza under 17, under 21, under 23. Njoo hapa. Akaja pale, maana kilichomtokea maana yake nini? Mpanzu akama akaja katikati akakutana na Sergeant Baka. Akamwambia mimi nungu inaogelea, kamweka hapa. Mpanzu hajaonekana. Lakini jambo kubwa. Na hii kama sijui kama mlipata kupitia. Kuna kipindi nilisema Israeli Mwenda ni bora kuliko Shomari Kapombe. Nimesema Israeli Mwenda ukimwangalia maana yake anakaba na anashambulia, anapiga cross. Lakini vile vile nilivyozungumza Israeli Mwenda hacha kukaba, anaweza kucheza shavu la kulia, shavu la kushoto, katikati anaweza kucheza, lakini vile vile ni mtaalamu wa faulo. Umeelewa? Jana ulimuona kati ya Kapombe na Israeli Mwenda, nani ameenda benchi? Nakuuliza wewe Kenjele. Kati ya Israeli Mwenda na ndugu yako Kapombe, nani ameenda benchi?
Kongwe Shomari Kapombe.
Si unanielewa?
Baba Esther.
Sikiliza, nimekwambia Kapombe ana kitu hiki, anaweza kushambulia, kukaba hawezi. Sasa unamkaba, unamkaja Pacome. National ameshinda kumkaba. National na ubora wao. Wameshinda kumkaba Pacome. Wewe unaweza kumkaba Pacome?
Kwa tukisema Israel Mwenda ni bora kuliko Kapombe, hizo ni hoja za msingi. Hatuwezi kumpima mchezaji tu kwa sababu eti anajua kushambulia. Sifa kubwa ya beki ni kukaba. Jana kamkaba Mpanzu mpaka kaama. Huyo nimekwambia anakaba, anashambulia, anapiga kosi na macho. Lakini mpe shavu la kushoto, la kulia, mpe katikati. Anakufanyia shughuli yake kama ipasavyo. Kapombe anaweza kucheza hivyo?
Israel Patrick Mwenda.
Mpe namba 3 tu.
Kunywa maji bwana mwalimu.
Famasiani. Sasa nikisikia mpuuzi yoyote anasema eti Kapombe, namwomba makofi. Huyu ni Israel Mwenda. Huyo ndugu yenu mnasema yeye Mpanzu kama famasiana kiboko mabishoni ni.
Mwalimu, mbona kama unawatisha hivi?
Unauzana watisha. Huo ni ukweli wa Mungu. Hizi ni vitu ambavyo ni vya ukweli. Hivi ni uhalisia, na uhalisia wenyewe. Uhalisia wenyewe ni huu. Lazima tuambie ukweli. Wanapaswa wasajili. Wanapaswa kutengeneza klabu yao kwa upya. Wao umeona hapa duniani klabu ofisi yao nyumbani kwa babake. Klabu ya umma.